Wenye kusema husema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele na safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Lakini makala haya ya kipekee kupitia mfumo wa elektroniki yanaasi kanuni hino na kukufikia kwa kishindo kikuu, japo ndiyo mara yake ya kwanza. Asalamu alaikum ndugu msomi na ashiki wa Kiswahili, na ninakukongowea katika makala haya yanayokusudiwa kutoa mafunzo yakitumia mseto wa picha za wanyama, ndege na wadudu. Na kwa sababu magalacha wa lugha husema kwamba asiyekuwapo na lake halipo, na kusihi usibaduke. Andamana nami hadi tamati ni kujuvye kulikoni. Ni makala yaliyosalifiwa na kusimuliwa nami Wambugu Yusuf na kutolewa kama hidaya kwa wasomi wote wa Kiswahili, nayo kampuni ya G Yusuf Insider Consultants ikayadhamini makala haya. Hujambo na karibu. Tunang'oa nanga na ng'ombe, mnyama wa nyumbani aishie zizini. Ng'ombe jike ambaye bado hajazaa huitwa mtamba, ili hali ng'ombe dume huitwa fahali. Naye mtoto wa ng'ombe huitwa ndama. Methali inayohusiana na ng'ombe inasema kwamba ng'ombe akivunjika mguu malishoni hujikokota zizini kusaidiwa. Ni methali inayowaelevusha watu ambao wanasita kwenda kutafuta msaada kwao wanapofikwa na masaibu. Huyu naye ni farasi anayetumika sana katika michezo na burudani. Mtoto wa farasi huitwa mwanafarasi au kitekli. Mtu anayemtunza farasi na kumfunza huitwa saisi, na kwa Uswahilini wanasema kwamba mpanda farasi wawili hupasuka msaba. Ni methali inayowasuta watu ambao wanapenda kuyafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Methali hii ina akili sawa na ile inayosema kwamba mwanga tabiri moja humponyoka. Wahenga na wahenguzi walilonga kwamba mkuki wa nguruwe kwa mwanadamu mchungu. Ni methali inayotumiwa kutoa ilani na kuwafunza wale wapendao kuwacheka wenzao wanapopata mabaya. Kutana na nguruwe, mnyama wa nyumbani anayefugwa kwa manufaa yake ya nyama. Mwana wa nguruwe huitwa kivinimbi. Huyu hapa ni punda, mnyama anayefugwa na kutumika katika shughuli za uchukuzi. Mtoto wa punda huitwa kiongwe au kihongwe. Msikilizaji, usihangaike baada ya kukosa kupata msaada ulioutegemea, maadamu aliyekunyima msaada huo huenda ikawa kwamba amekuepushia tabu kubwa. Na ndiposa manyakanga wa lugha wakamlenga punda katika methali isemayo, amnyimaye punda adesi kamwepushia mashuzi. Jina jingine la mbwa ni kelbu. Ni mnyama anayefugwa nyumbani ili kutoa ulinzi. Mtoto wa mbwa huitwa kibwa, kilembu au kidue. Na katika jitihada za wanalugha kutunasihi sisi wazazi tuwalee wanetu kwa njia iliyo nzuri ya kuwafaidi katika siku za usoni, wakaitunga methali isemayo kwamba mbwa wa msasi mkali ni mkali pia. Je, unajua kwamba mwana wa paka huitwa kipusi au kinyaunyau? Na je, una habari kwamba paka mwizi huitwa shume? Na kama una habari, methali isemayo kwamba paka hashimbi kwa wali, matirabaye ni panya inaamsha hisia gani katika fikra zako? Kutana uso kwa macho na mfalme wa jangwani aitwaye ngamia. Ni mnyama anayeweza kustahimili ukame kwa muda mrefu na mwanawe huitwa Nurihi. Msikilizaji, ni ajabu kwa mwenye tabu kumcheka mwenye tabu mwenzake, kama inavyosema methali, ni ajabu ya ngamia kucheka nundu la ng'ombe. Kondoo hujifungua mwanakondoo. Mwanakondoo anazo sifa kocho za upole.
Jifunze na methali hii inayosema kwamba kufa kikondoo ndiko kufa kiungwana. Methali iliyo na akili sawa na ile isemayo ushikwapo shikamana. Labda umewahi wasikia wenye kufahamu Kiswahili wakisema kwamba fulani ni mkaidi kama mwanambuzi. Ni tashbihi inayotumika sana hususan kuwalenga wale ambao hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Huyu naye ni mbuzi. Mwana wa mbuzi huitwa mwanambuzi au kiburi, na ni mtoto aliye na sifa sana za ukaidi. Nako Uswahilini wanasema kwamba mla mbuzi hulipa ng'ombe. Ni methali ambayo inawaelevusha wale waonao vigumu kuwafanyia wenzao hisani kubwa baada ya kufanyiwa hisani ndogo. Japo manyakanga wa lugha hulonga kwamba mjanja hupata mjajuzi, kwa miaka na mikaka sungura ni mnyama ambaye amehadithiwa kuwa na sifa mbelele za ujanja. Kutana na sungura ambaye mtoto wake huitwa kitungure. Nao wahenga na wahenguzi wakalonga kwamba nduma hukamata, sungura hupata. Methali ambayo inadhihirisha dhahiri shahiri tofauti iliyopo baina ya mwenye nguvu na mnyonge. Je, unaujua ukweli upi kuhusiana na kuku? Basi kaa nikujuvye. Mtoto wa kuku huitwa kifaranga, naye kuku jike huitwa koo na sauti yake huitwa mteteo. Kuku dume huitwa jibi, ile hali sauti yake huitwa mwiko. Msikilizaji, usishangae ni kwa nini mambo ya mtu maskini hayatengenei hata akijaribu kiasi gani. Ni kwa sababu magwiji wa lugha hawakuwa bwege bin mbozi walipoitunga methali inayosema kwamba kuku wa mkata hatagi na akitaga haangui. Linganisha maana na matumizi ya methali hii na ile isemayo kwamba dau la mnyonge haliendi joshi. Wapo mbata wa aina nyingi kama vile mbata mzinga, mbata bukini na mbata mwitu. Na hawa wote aghalabu hupenda kuogelea. Kikembe cha bata huitwa kiyoyo. Na kwa wale watu wanaowajali watu wao pasi na kuwajali wengine, wanalengwa na methali hii ya wahenga inayouliza, umekuwa bata akili kwa watoto? Tutafakari haya. Kasuku wa aidha huitwa dura. Ni ndege aliye na uwezo wa kuiga sauti tofauti tofauti, naye mtoto wake huitwa kinda. Nao magwiji na magalacha wa lugha wakaibuni methali inayosema kwamba usiniue kwa majuto kama kasuku. Ni methali inayotutahadharisha dhidi ya kufanya maamuzi yetu kwa hamaki. Linganisha maana na matumizi ya methali hii na ile inayosema hasira hasara. Ndege huyu anahusishwa sana na masuala ya kidini na jina lake ni njiwa. Kikembe cha njiwa huitwa kipura. Nao Waswahili kwa hekima na tabasuri kuu wakaibuni methali inayosema kwamba palipo mtama hapakosi jiwa. Methali iliyo na mafunzo kwamba hamna chochote kisichokuwa na dalili yake. Linganisha methali hii na ile inayosema kwamba dalili ya mvua ni mawingu na vile vile palipo na moshi pana moto. Naam, kutana sasa na mfalme wa nyikani aitwaye Simba. Kikembe cha simba huitwa shimbli. Nayo methali inauliza, simba mla watu akiliwa huani? Kwa kifupi, ajabu ipo papi mtenda akitendewa? Huyu naye ni wa ajabu. Jina lake ni fisi. Ana sifa mbaya za ulafi na woga kiasi kwamba hawezi akajipatia windo, na ndiyo maana anaishia kula mizoga. Je, umewahi isikia methali inayosema kwamba ukimwona mwenzako kanyolewa chako kichwa tia maji? Ni methali yenye akili sawa na hii inayosema kwamba fisi akimla mwele mzima funga mlango. Kikembe cha fisi huitwa kikuto au bakaya. Huyu naye hupata chochote atakacho kwa mkiki.
Jina lake ni ndovu au tembo. Anautumia mkonga wake kama mkono. Nayo methali inasema kwamba ndovu halemewi na mkongawe, maana kwamba hamna mtu anayeweza kushindwa na mambo yake. Inaaminika kwamba mnyama huyu wa nyikani wa jamii ya paka ndiye mnyama mwenye kasi zaidi. Anaweza akakimbia kwa kasi ya kilomita 220 kwa saa. Jina lake ni nduma. Nayo methali inayomlenga inasema kwamba nduma hukamata, sungura hupata. Methali inayodhihirisha dhahiri shahiri tofauti iliyopo baina ya mwenye nguvu na mnyonge. Chui pia ni wa jamii ya paka na kikembe chake huitwa kisui. Uswahilini wanasema kwamba chui hakubatiwi. Tahadhari inatolewa hapa tusinje tukawachezea shere maadui zetu. Wanahistoria husema kwamba enzi za zama za mawe hata binadamu alikuwa nyani. Lakini kwa sababu mimi si mwanahistoria, hayo ninayaachia wenyewe. Langu ni kukuletea methali hizi ujifunze nazo zinazohusiana na nyani. Kwanza, nyani haoni kudure, na pili, ukitaka kumua nyani usimtazame usoni. Pata maana na matumizi yake. Kikembe cha nyani huitwa kigunge. Kombe ni mnyama mwitu mwenye gamba gumu la kujikinga dhidi ya maadui. Nao Waswahili wakasema kwamba polepole za kombe humfikisha mbali, methali iliyo na maana sawa na ile inayosema kwamba mwenye pupa handiriki kula tamu. Nyoka hali kadhalika huitwa mtabaachi, mnyama mrefu anayetabaa na asiyekuwa na miguu. Kikembe cha nyoka huitwa kinyemere. Na kwa sababu magwiji wa lugha husema kwamba jambo usilolijua ni kama usiku wa giza, basi jifunze maana na matumizi ya methali zifuatazo zinazomlenga nyoka. Aliyewahi kuumwa na nyoka hushtuka kila akiona ung'ongo. Mtoto wa nyoka ni nyoka, na joka la mdimu huwalinda watundao. Tunafungua ukurasa wa ndege wa mwituni na kozi. Ni ndege mwitu mla wanyama wandogo wandogo na aliye na uhodari sana katika kuwinda. Na katika kuwalenga watu walio na uwezo mkubwa wa kufanya mambo lakini hawautumii uwezo huo, Uswahilini wakaitunga methali inayosema kwamba kozi mwana madanda, kulala njaa kupenda. Mtazamaji, watu wengi humchelea ndege huyu maadamu anadhaniwa kwamba kilio chake huleta msiba. Ana macho makubwa kama ya paka na jina lake ni Budi, Bumu, Babewana au Vumatiti. Je, ni kweli kwamba kila wakati ndege huyu akilia katika eneo fulani ni lazima patukie msiba? Kazi kwako. Kanga, ndege mwitu anayefanana na kuku na ambaye mtoto wake huitwa kifaranga. Na kwa wale watu ambao wanapeleka tabia walizozizoea ugenini, wanatahadharishwa na kuelevushwa na methali hii inayosema kwamba kanga hazai ugenini. Je, umewahi muona mwewe? Na je, una habari kwamba mwewe hula nyama hususan vifaranga wa kuku na makinda ya ndege? Na methali inayosema kwamba wamlaumu mwewe na akipanga yuesha kuku ina maana gani? Kutana na huyu mwoga. Jina lake ni kunguru. Inaaminiwa kwamba katika mandhari ya kawaida kunguru huishi kwa takribani miaka 200. Msikilizaji, si ungwana kuingilia mambo ambayo hayakuhusu ndewe wala sikio na ambayo yatakuletea hasara tupu. Ama kwa hakika, kunguru mwoga hukimbiza ubawawe. Kipungu ni ndege mla nyama anayepaa na kupurukia juu sana.
Na kwa wale watu ambao wanazindisha kiburi na kuwambeza wenzao kutokana na ufanisi walioupata, wanaelevushwa na kupigwa msasa na methali hii inayosema kwamba ungeenda juu kipungu hufikirii mbinguni. Tunavuka milima na mabonde, misitu na nyika, tuzame na tuibuke majini na kujifunza msamiati wa viumbe ambao wanaishi humo. Tunang'oa nanga na samaki ambaye kikembe chake huitwa kichengo au chengo. Ni kiumbe mwenye magamba na ambaye huogelea kwa kutumia mapezi. Nayo methali inayosema kwamba samaki mkunje angali mbichi ina maana sawa na ile inayosema kwamba udongo upatilize ungali maji na chuma kiwahi kingali moto. Kasa ni wa jamii ya kombe, japo yeye huishi majini, kinyume na binamuye kombe ambaye anaishi nchi kavu. Ni mnyama anayejulikana kwa mwendo wake wa pole, na ndiposa methali inayomlenga inasema kwamba mbio za kasa si mbio, lakini humfikisha aendako. Methali inayotutahadharisha dhidi ya kufanya mambo yetu kwa pupa na iliyo na maana sawa na ile inayosema kwamba polepole ndiyo mwendo, na hali kadhalika mwenda pole hajikwai. Je, una habari kwamba mamba hana ulimi? Na je, una maizi kwamba mamba akimua mnyama atauweka ule mzoga hadi pale ambapo utaoza na kuozeana ndiposa aweze kula? Hayo kando. Methali inayosema kwamba mteka maji mtoni hatukani mamba ina maana gani kwako? Kazi kwako. Kikembe cha mamba huitwa kigwena. Kiboko. Huyu ndiye mnyama mkubwa zaidi aishie majini. Inaaminika kwamba kiboko ameishi katika bara la Afrika kwa maelfu ya miaka. Uzani wa kiboko ni takribani kilo 3,200 na yeye hupiga miayo kuashiria hatari wala sija. Kwa siku moja, kiboko huweza kunywa maji lita takribani 250 na anaweza kukimbia kwa mwendo wa kilomita 44 hadi 45 kwa saa. Nazo ndimi za wahenga zikalonga kwamba ungeenda juu kiboko, makao yako pwani. Methali iliyo na mafunzo kwamba mtu ambaye amezoea kitu, hali au mahali fulani, hata akikiacha lazima atakirejelea kwa wakati mmoja. Miongoni mwa viumbe wa ajabu zaidi duniani ni huyu nguva. Ni samaki mtu anayeaminiwa kunyonyesha wanawe. Huku ukiendelea kustaajabia haya, nieleze maana na matumizi ya methali hii inayouliza, umekuwa nguva huhimili kishindo. Kwa sasa tunamgeukia papa ambaye kikembe chake huitwa kinegwe. Nayo methali inayomlenga papa inasema kwamba avumaye baharini papa, kumbe wengine wapo. Basi ukitafakari methali hii, niruhusu sasa nitatize ulimi wako kwa kitanzandimi ambacho kinasema kwamba dunia ni bahari kavu iliyojaa papa na papa upanga, ukiipapia hutakosa kupapatika kwa majuto makuu. Tafakari haya. Msikilizaji, kuna baadhi yetu ambao tunavipenda vitu fulani na kuviashiki kiasi kwamba hatufikirii kwamba vinaweza vikatudhuru kwa wakati mmoja. Sisi ndisi tunaofunzwa na methali hii inayomlenga chura inayosema kwamba chura yuataka maji lakini si maji moto. Mtoto wa chura huitwa kiluilui. Pweza ni mnyama wa baharini mwenye mikia minane. Naam, watu wenye nia moja au wanaoshirikiana kutenda jambo huwa na mipango yao isiyoweza kufahamika na wale wasiohusika. Mtu asiyeelewa kundi fulani la watu anaweza kuerevushwa na methali inayosema kwamba wavuvi wa pweza hukutana mwambani. Kaa ni mnyama wa baharini mwenye miguu sita na mwenye meno yanayoitwa magando. Na kwa wale watu ambao wanakufa moyo baada ya kukosa maarifa ya kufanya jambo fulani, Tunawatia shime kwa methali hii inayomlenga kaa inayosema kwamba kaa mkuu ng'ombe wa maji akiinua gando mwelemeze nanda. Huyu naye ni jongoo, mdudu ambaye ni kipofu na anayenyirilika kutokana na idadi kubwa ya miguu yake. Nayo methali inasema kwamba ukitupa jongoo tupa na ung'ongo wake. Methali ambayo inaakili kwamba yeyote yule aliyekata shauri kuiacha tabia fulani, basi inamshikia shokoa kuacha yote yanayohusiana na tabia hiyo. Mathalan, ukiamua kuacha ulevi, inakubidi uachane na hata marafiki zako. Huyu naye ni nondo. Ni mdudu wa jamii ya kipepeo na anayependa kuruka nyakati za usiku, huku akisalia mafichoni nyakati za mchana. Mtoto wa nondo huitwa kiwavi. Mdudu huyu naye jina lake ni tandu. Ni mdudu wa jamii moja na jongoo, japo yeye hana miguu mingi kama alivyo nayo jongoo. Ni mdudu mwenye sumu kali na mwili wake umegawanyika katika pingili pingili na kila pingili ina miguu yake. Aidha, ana papasi kichwani kama alivyo jongoo. Mdudu huyu naye aghalabu huishi katika maeneo makavu. Jina lake ni nge. Ni mdudu wa rangi ya kahawia mwenye miguu minane na mkia mrefu ambao una mwimba ambao tunauita ukukia wenye sumu kali. Mtoto wa nge huitwa kisuse. Kivuja jungu ni mdudu wa kijani kibichi wa jamii ya panzi na nzige, japo yeye ni mkubwa kiasi. Ana miguu mirefu ya mbele ambayo huipigapiga aghalabu wakati wa jua. Nyigu hali kadhalika huitwa mavu au dodora. Ni mdudu mwenye kiuno chembamba na ana usena au kukia kama ule wa nyuki anaoutumia kama silaha. Mtazamaji, upo msemo unaowalenga wale wenye viuno vyembamba, hususan wanawake, unaosema kwamba fulani ana kiuno kama cha nyigu. Kunguni ni mdudu anayependa sana kukaa na kujificha mahali ambako kuna giza na kuliko kuchafu. Hususan anapenda sana kujificha kwenye mianya ya vitanda na kufyonza damu ya watu wanapolala. Na kwa wale watu wanaojidai kuelewa shinda au mambo ya mahali bali, basi wanalengwa na methali hii inayosema kwamba kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Linganisha maana na matumizi ya methali hii na ile inayosema kwamba kila mchukuzi husifu mzigo wake. Nyuki ni mdudu anayeishi mzingani na kikembe chake huitwa jana. Methali inayomlenga nyuki inasema kwamba ungalijua nyuki alacho usingalionja asali. Linganisha maana na matumizi ya methali hii na ile inayosema kwamba ungalijua alacho kuku katu hungemtamani. Iwapo utafikwa na hasara kwa kuyafanya mambo ambayo ulidhani kwamba yangekuletea faida, basi tutakuliwaza kwa methali hii inayosema kwamba nzi kufa kidodani si haramu. Kutana sasa na nzi, mdudu mchafu anayesababisha maradhi yaletwayo na uchafu kama vile kipindupindu. Kikembe cha nzi huitwa kiluilui. Panzi ni mdudu wa jamii ya nzige, japo yeye ni mdogo. Mtoto wake huitwa funutu, tunutu, maige au matumatu. Ungana nami sasa tukiwapiga msasa wale wanaotiana hasara na kuwafaidi wengine kwa kuelevusha kwa methali hii inayosema kwamba vita vya panzi furaha ya kunguru. Je, msikilizaji, kunao uhusiano wowote kati ya mbu na maradhi ya malaria?
Nayo methali inayosema kwamba hakuna masika yasiyokuwa na mbu ina maana gani? Ukipata maana yake linganisha na ile methali inayosema kwamba hakuna mchele unaokosa dume. Mbu ni mdudu mwenye mrija na anayefyonza damu. Huyu naye huitwa chawa. Ni kimelea anayeishi nyweleni au nguoni pachafu. Nayo methali inayomlenga inasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Methali iliyo na maana sawa na ile inayosema kwamba jifya moja haliiji kichungu. Na kwa sababu Uswahilini wanasema kwamba kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho, basi tutatia nanga mafunzo yetu na mdudu huyu kwa jina chungu. Ni mdudu wa jamii ya siafu japo ni mkubwa kuliko siafu. Methali inayohusiana na mdudu huyu inasema kwamba ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Maana kwamba kibaya unachokiona kwako huenda ikawa kwamba kitamfaa mwenzako pakubwa. Kwa makala na maelezo zaidi kuhusiana na mfumo huu wa masomo kupitia njia ya elektroniki, unaweza ukatutembelea katika jengo la Tambe House mjini Thika, ghorofa ya pili, chumba nambari 87, au wasiliane nasi kupitia nambari ya simu 0723 298 117 au 0720 464 403. Hali kadhalika unaweza ukatuandikia barua meme kupitia anwani gyusufconsultants@yahoo.com. Na hadi kufikia hapo, mimi Wambugu Yusuf sina cha ziada ila kukutakia kila la heri unapoendelea kujifunza. Shukran kwa kuwa nasi.